Sana kabla hujaanza kujifunza poster kabisa, tunajifunza vitu basic ambavyo tutakuwa tunavi apply mara kwa mara tunapokuwa katika kazi zetu au katika kudesign kwetu. Leo tunakwenda kujifunza jinsi gani ya kutoa background kwa kutumia Photoshop. Kutoa background kwa kutumia Photoshop. Tutafundishana hapa njia nyepesi kabisa kwa sababu tumesha panga paneli zetu vizuri, kwa hivyo unajua itakuwa ni rahisi sana kuweza kuelewana kitu gani inamaanisha, na nategemea tutakwenda kufanya vizuri kabisa. Basi jinsi ya kufungua picha katika Adobe Photoshop kuna njia mbili. Utaweza ukafungua picha ukaingiza picha katika Photoshop kwa kutumia kitu kinachoitwa Place Embedded ambacho kinapatikana katika files hapa juu. Ukiingia kwenye files kuna kitu hapa kimeandikwa Place Embedded, lakini hapa kina kivuli kwa sababu bado hatujaweka template yetu hapo. Una uwezo wa kuingizia picha hapo, lakini ukiingizia picha kwa kutumia Place Embedded ina maana picha itakuja juu ya kitu ambacho umekiweka hapo mwanzo. Ndio maana imeandikwa neno place, kama tuna place kitu juu ya kitu. Nitakuonyesha hapa njia zote mbili. Njia ya kwanza ambayo ni place embedded, lazima tu create kwanza template yetu. Tuna create template yetu labda itakayofunguka namna hii hapa. Tunachukua hii inchi 7 kwa inchi 7 kama tutorial mara kwanza hapo tulikuwa tumeiweka. Kama tutatumia inchi 7 kwa inchi 7, tuna double click hapo, inafunguka moja kwa moja. Ikifunguka inatokea namna hii hapa. Sasa jinsi ya kuingiza picha kwa njia ya kwanza, tulisema tunaingia hapa kwenye files, tena tunakuja hapa chini kwenye place embedded, itatupeleka katika mafaili yetu. Tutakwenda kuitafuta katika mafaili yetu. Hapo imeingia kwa njia ya place embedded. Jinsi ya kuiselect, una click picha, unakuja sehemu ya selection, unakwenda sehemu ya subject hapa, unachagua hapo, then Photoshop itaanalyze picha yako. Baada ya kuwa imesha select, tunakwenda kuduplicate hiyo picha kwa kubonyeza Control J, tumeweza Control J namna hii. Na maana kile kitu ambacho kilikuwa selected kinaonekana kwa juu na background yake au picha original inakuwa kwa upande wa chini. Ili kuweza kuibadilisha background, na maana kwenye hii picha ya chini tunaweza kureplace picha kwa chini yake hapa. Basi tutaenda tena kwenye files, tena kwenye place embedded. Baada hapo tutakwenda kutafuta background yetu. Sasa mfano tunachukua background hii hapa. Ikishakaa hapo kwa nyuma, hakikisha inakaa nyuma ya hii picha ambayo ipo selected. Baada ya hapo unaweza kuadjust namna hii hapa, adjust upande wa kulia, adjust upande wa kushoto. Basi na picha yetu unaona namna hiyo hapo. Tumekwisha kubadilisha background. Ni rahisi tu. Na njia ya pili tulisema tunaingia kwa mfumo hapa mwanzoni kabisa, tukiwa hapa mwanzoni unaingia sehemu hii hapa ya open. Ukishaingia sehemu hii hapa ya open, pia unatokea sehemu ambapo picha zako zipo. Labda tunachukua picha hii hapa, tuna double click tu moja kwa moja picha. Ukiingia kwenye open, ya maana picha yote itakayoigusa itafunguka picha kama picha yenyewe, haitahitaji kuanza na background ile. Na hii picha umeona hapa wameandika background kwamba hii picha ndio background yenyewe husika. Kwa bado utaiclick yenyewe kama wakati utaenda kwenye select, then tena kwenye select subject. Photoshop hapo itaweza kuanalyze picha yako sekunde chache tayari. Baada hapo utabonyeza Control J kumaanisha ku duplicate. Utaselect layer ya chini ya file ambayo ipo isolated au iliyotenganishwa, then tuenda kwenye files, then impress embedded, utaenda kutafuta background yako nyingine yote ambayo umeiandaa. Unapo tunaweza kutumia background labda hii hapa, Tunaiweka hapo nyuma, tunaikuza vizuri. Yes, namna hiyo picha yetu inaonekana vizuri kabisa kama tulikuwa tumeambizana. Kwa hiyo ndio njia ambayo utaweza ukatumia kubadilisha background kwa urahisi. Baada ya hapo sasa tutakuwa tuna uwezo wa kutengeneza poster na kuweka picha nyingi zaidi, kwa sababu tumeshajua jinsi gani ya kutoa picha background, na ni njia nyepesi tu tunaweza kuitumia, ambapo session ijayo basi tutajifunza kuingiza picha nyingi katika template moja na kuzitolea background kwa njia mbili, kwa kutumia njia kama hii hapa ambayo tayari tumeshaambizana, na pia kuna njia ya kutumia smart object ambayo inakuwa ni nzuri zaidi. Unatumia smart object na masking, vitu tutaweza kuvieleza smart object ni kitu gani na masking tunafanyaje, alafu tutaweza kuelewana vizuri. Siku nyingine tutaweza kujifunza jinsi gani ya kufanya picha ionekane vizuri kama wewe ni mtu wa photo editing, japokuwa sitaenda kwenda kubezi katika graphics sana sana. Basi tukutane katika session ijayo.